Poa mjomba. Mzee, mzee, hemu amka. Amka bwana, amka.
Ah. Nafikiri kwa nimelala hapa.
Mm.
Ah, sijalala. Mm.
Ah, umelala muda kweli ya.
Ah, sijalala.
Mm.
Sijalala. Mimi nikilala hivi, nikilala najua. Kama kwa nimejinyosha. Mimi hakuna kitu ninachokipenda kama kulala. Na mimi silalagi kizembe, nione hivi hivi. Silali kizembe hata mara moja. Ah,
Wewe ulikuwa unajinyosha.
hapa nimejinyosha, silalagi mimi. Mimi niuliza kote silali.
Mm.
Ah, sema. Vipi? Vipi cha?
Vipi?
Sosi.
Sosi bado.
Kwa nini mpaka sasa hivi?
Mpishi si ndo ametoka hapa.
Vitu vingine angalieni, watu wana vidonda vya tumbo, watu wanaumwa. Yaani kibinadamu unatakiwa uangalie. Watu wanaumwa, watu hawako sawa. Mtu unatokaje sasa watu hawajala? Ili utoke unahakikisha labda umeacha ukoro ama umepika mapema ili utoke. Unatakiwa uandae ratiba mapema. Hawa watu wa siku hizi sijui waishi.
Sema atawahi kurudi bwana.
Swala sio kuwahi kurudi. Hawa watu waliokuwepo wanaumwa wanaishije?
Nani anaumwa?
Mimi
Wewe unaumwa.
nina vidonda vya tumbo. Eh, mimi nina vidonda vya tumbo na vidonda vya tumbo haitakiwi kabisa kuchelewa kula. Vyote nichelewe, vyote nikose, ila sio kula. Ah, na nikosea sana.
Ah, sema mimi ninachoshukuru Mungu naona hizi holiday zishaisha.
Ah, sikukuu.
Na
Ah, sikukuu zimeisha. Sikukuu zimeisha. Yaani hapa cha kujipanga nacho, cha kujipanga nacho. Birthday, ni birthday yangu tarehe 15 mwezi huu. Birthday, tukitoka birthday, sikukuu ya wapendanao, kutoka sikukuu ya wapendanao, Ramadhani, Idi. Mwezi wa tatu si Idi? Mm. Mm. Kwa ndio hivyo vitu vya kwa kuna mambo haya matatu ya kujipanga nayo. Mwezi wa kwanza birthday yangu. Mwezi wa pili Valentine Day. Mwezi wa tatu sikukuu ya Idi. Mm.
ah, kweli. Ah. Eh, eh.
Mm.
Ah, si nashukuru bwana. Sema kule napo kitambo
Mm. Wapi?
nyumbani,
Nyumbani
nyumbani ulipotoka
kitambo.
kitambo, si unajua tangu waage.
Ah, muda huu unaenda kumalizika mwaka sasa. Muda kweli. Kule kwambie kule hata kama kule ni kwa kuwapigia simu tu, kuwauliza wanaendeleaje basi. Kule kuwapigia simu. Eh?
Ah, ndo maana hata kama tulikuwa tunapiga stori na wife anasema sijui kule kuna watu wa nini wanauzauza mbegu za zabibu na nini.
Wapo, wapo, wapo.
Mm. Ndo nikaambia sikilizia hapa mjomba anavyoondoka hapa hizi siku za karibuni hapa, akifika kule yeye atakuulizia, afu wewe utafanya kama kusafirisha,
Mm. Ah, hapo tufanyeje unajua? Hapo
ila wewe utakavyoondoka ndo tutajua.
hapo mimi nicheki rafiki yangu kule ambacho tulikuwa tunamisi nimefanya biashara ya mbegu. Tumcheki rafiki yangu ambaye nimefanya naye kazi, nimuulize sasa hivi mbegu za zabibu shilingi ngapi na hadi kusafirisha hadi zinafika kiasi gani.
Ah, ila wewe si mpaka urudi kule ndo itakuwa vizuri, mpaka urudi
Wapi? Kurudi wapi?
ukienda kule.
Kwa ami kule siendi bado. Siendi mimi na vitu vingi. Mimi hivi afu sijakwambia. Sijakwambia siku ile nilipoenda hospitali. Kuna jamaa mmoja nimekutana naye pale wakati tunaongea ongea ongea. Kuna godauni moja nataka nikaanze kazi. Nimeongea naye vizuri. Kuna godauni naweza nikaenda kuanza kazi muda wote. Eh.
Basi nimekuelewa vibaya, maana ulisema unakaa tu hizi sikukuu hizi.
Mimi nakaa sikukuu sio vibaya, umenielewa vizuri.
Ah,
Sikukuu zitakapoisha mimi naondoka.
Au umenielewa vizuri?
Sasa zimeishaisha hizi ndio maana nikawa nasema
Hazijaisha. Birthday ni sikukuu ya kuzaliwa. Mimi ndio birthday yangu tarehe 15 mwezi wa kwanza.
kwa mwezi huu nao bado upo.
Alafu
Ndio.
so mwezi huu, yani mwezi huu wa kwanza nipo tarehe 15 mwezi wa kwanza nazaliwa. Mwezi wa pili tarehe 14 mwezi wa pili Valentine Day. Mwezi wa tatu nani? Mfungo wa Ramadhani, Idi. Mwezi wa nne Pasaka. Sio umeona? Umeona vitu vinavyoambatana? Hiyo ndio ehe. Haya unakuja haya sema labda utaondoka haya mwezi wa saba. Saba saba. Mwezi wa nane siku ya
Saba saba kwa kulima tu hiyo
haya wakulima nane nane. Ya wakulima nane nane.
Saba saba afanya biashara.
Eh.
Ndio hiyo sasa ambao unaweza ukarudi kule
Wapi?
nyumbani kule.
Afu naenda kuonyesha nini? Bora mimi niende kuangalia vitu vya hapa ndani kwetu. Ndio maana. Aja.
Kwa mjomba unaonekana wewe upo sana.
Mimi hapa nipo mjomba, nipo. So sana, yani nipo siku zote. Nipo kweli kweli.
Ah.
Nipo. Najua mjomba, asikuongope mtu.
Mm.
Umeona mimi kuwepo hapa?
Mm.
Baraka. Yaani mimi hapa kuwepo baraka. Kuna mtu mzima yupo. Yaani hata changamoto za hapa na pale mimi najua jinsi ya kuzisolve.
Mm.
Mimi mkubwa.
Ah, kweli.
Nipo hapa.
Ah, ndio maana hata na kuna madogo ujue kabla wewe kuja kuna madogo walikuwepo hapa.
Nani?
Kuna madogo walikuwepo hapa ambao wadogo za kina wife walichokuwa wanakaa kwenye kile chumba kile kinachokuwepo.
Oh. Mimi hapa chenjo wangu. Alafu chumba changu sasa itabidi mnige funguo yangu.
Sasa wale ndo nawaza likizo hizi zinaisha hizi, wanaweza kurudi hapa
Eh. Wanapiga mkeka mrefu hapa sebuleni. Ah, wale wanapiga mkeka mrefu sebuleni, usijali. Sebuleni wanatoboa. Yeye wasiweza kufanya. Nilikuwa sina mpira.
wale wale sebuleni kweli wale.
Ah, la, sebuleni kwa nini?
Kwa sababu umesikia kuna kike na kiume.
Eh. Eh.
Wengine wanaweza kulala huku wa kike kule, ndo kanaanza wewe sasa.
Eh.
Wewe itakuwaje?
Mm.
Mjomba,
Mm.
unaongea hapa mjomba.
Ah, wala nikwambie mimi kile chumba changu mimi nige funguo. Nige funguo kwenye chumba changu asikae mtu yoyote. Sawa. Mm.
Chumba chako vipi tena mjomba? Mjomba na wewe bana.
Kwani usikie.
Wewe umesema ulali, mbona unalala?
Nani?
Wewe
Mimi nalala nani?
si unalala hapa, mimi naongea wewe unalala.
Sio nalala. Unajua mimi nishe kufanya mambo ya martial art. Kwa hapo nilikuwa nafanya meditate. Mm. Ukaenda mbali sana. Ah? Basi ngoja mimi hapa niangalie. Unafanya basi siku ya mayai.
Baki mawili.
Ngoja nivunje haya.
Sema yale ni akirudi yale na
Ngoja mimi navunja hayo mawili. Mawili tunavunja.
sasa mwite polisi ndo aondoke.